Haitaki kiberiti, ni sigara inakaa hii kalamu. Sasa ukipewa mtoto wako apewe kalamu kama hii, hata ukiiona kwa box unafikiria hii ni kalamu, lakini ikiwekwa kwa socket, ikiwekwa kwa stima, akivuta, hiyo ni bangi na cocaine imematch pamoja. Hiyo ukaonaga mtoto hataki kwenda shule, mtoto amepotea, alienda Nairobi, anakuitia graduation na hakumaliza shule kwa sababu alivuta hiyo kitu mpaka imemharibu kichwa, hata hakumbukangi January ama February ama March. Na mimi katika pale Wizara ya Afya, kazi yangu inakuanga kufungia hizo vitu. Zikifika airport, either urudishe kwenye umetoa ama mimi ninachoma. Mimi tukiwa na CS wangu Duale. Mtanisaidia? Mtanisaidia? Sababu tukiwachilia hizo vitu zifike hapa mashinani, na ndio maana nimekuja haraka sana ndio niwaambie venye kunaenda. Ndio kabla ifike hapa mashinani tukuwe tumeishikilia wapi? Hapa juu, na isifikie watoto wetu na isikufikie hata wewe. Juu hata vitu zingine unaweza enda kwa hoteli, mtu kama anakutakia mabaya anakuwekea, unaona umeanza kutoa nguo kwa barabara, unashindwa kumefanyika nini. Sasa sisi tunashikilia sana mambo ya drugs and substance use, haswa kwa manyumbani zetu na pia kwa mashule za watoto wetu. Tumesema ya kwamba kama ni bar zifunguliwe away from where our schools are, na zile bar ziko karibu kwa hizo maboma, ziko karibu na hizo mashule, si ni vizuri hata wafunge? Si ni vizuri wafunge? Ama zile wanauza sigara tu hapo nje ya shule. Sasa kama nyinyi ni wazazi, mkienda mkute hao watu, mimi mnaniambia. Mkiniambia ninakuja, tunashikana na county government, tunarekebisha hiyo maneno yote. Kama iko maji mingi karibu na nyumba yako, fanya ukaidrain. Ukiona iko kichaka hapo karibu na nyumba yako, fanya kuikata. Ukiona kuna mtu hana choo, tunamsaidia anachimba choo, kwa sababu ile siku mvua itanyesha, hiyo kinyesi itakuja kwako hata kama wewe ni PS. Na sasa mtoto wako si ndiye atagonjeka? Sasa kama community tunashikana hii msimu ya mvua ndio tuweze tukaendelea mbele bila magonjwa. Magonjwa mengi sana March, April, May rains. Kwa hivyo kukiwa na mvua hivi tujishikilie vizuri kama ni manyumbani kwetu na kule kuna mvua zaidi. Kama unapita mahali barabara iko na maji mingi na imefurika na watoto wako wanapitia hapo, afadhali huyo mtoto asiende shule wiki moja mpaka hiyo mto iende chini kiasi. Usi risk maisha yako ama urisk maisha ya mtoto wako ukipita mahali maji iko mingi kabisa. Kuna mambo inaitwa climate change. Climate change imeleta maneno mingi sana, na sio hapa Kenya peke yake, ni mpaka Ulaya. Na climate change ni ukiona mvua iko mingi sana ama saa zingine jua iko mingi sana, hiyo ndio tunaita climate change issues. Na hiyo inatuletea madhara saa zingine. Unakuta jua hata ikiwa mingi sana, unaweza ukapata ile kansa ya skin, na hiyo sasa ukipata inakuwa maneno ni ngumu kiasi. Kwa hivyo tujichunge na mambo ya public health. Hiyo ni kitu ya kwanza.